Niingie kwa hii mada kwa sababu hii mada iko very sensitive. Na hii mada tukiongea, tusiongee tukijoke, tuongee tukiwa serious. Mr. Speaker, hii serikali iko na mchezo mingi sana na inafikiria venye Ruto alisema ati wajinga waliisha Kenya, walikufa, wenye wamebaki ni werevu. Kumbe hiyo ilikuwa vice versa, wajinga ndio wako Kenya. Mr. Speaker, nikiwa mmoja wao naweza sema hivyo Mr. Speaker. Mr. Speaker, ukiangalia zile vitu zinafanyika kwa hii government, kusema ukweli ni vitu mbaya, na sisi vijana tu support hizi vitu, tupinga hata ukiwa kwa serikali kashifu.
Umesema handle yako ni Kennedy Songa.
Hata Millie Odhiambo ako ndani na alikataa.
Hata mimi akataa.
Usikuje kufurahisha mtu kwa sababu wewe uko kwa serikali usema ati Gen Z atumwache kuandika Gen Z.
Unajua mama ya nyoka
That is a democracy.
Sasa hiyo kanga venye hapo hapo itajaa.
Ah, kweli kweli. Nitapanda, unajua unaona.
And Mr. Speaker, tangu Ruto aingie, tangu hii administrator aingie kwa government ni mauaji after mauaji.
Tafika 300.
Wewe unasikia Ruto mwenyewe alisema mambo ni mangapi? Matatu. Uhame Kenya, uende jela ama uende mbinguni.
Sasa uko na nini unadharau mwenzako na umevaa overall?
Sasa hii mambo tatu hii, ameona Wakenya hawana fare ya kwenda Dubai.
Bwana wa
Ameona jela ukishikwa lazima uende kotini, jaji ndiye anakufunga. Ukienda kwa koti, jaji anakuachilia free bond. Sasa amebaki na jukumu mbinguni. Hii hakunanga mambo ya jaji. Mbinguni hakuna jaji. Wewe pigwa uendangi, ukienda ukisonga. Mr. Speaker, serikali ya Ruto, ndugu yangu amekuwa kwa hii furaha kaongea mambo ya Mackenzie. Mackenzie wakati aliambia court, mimi nataka nikule venye nilikuwa nakula nikiwa nje ama nitatoboa siri. Anawekwa mzuri sana. Anaoga maji warm, anakula nyama, anakula uji, anakunywa chai na tena analala na bibi.
TV
Huko seli bibi anaenda kumuona anakula. Anakaa maisha mazuri. Kwa sababu alitoa onyo kwa koti, akasema kama mta kunihudumia venye nilikuwa nje nitatoboa siri. Na akasema kitawaramba. Sasa serikali iliona ndio ikurambe, hatutaki. Wewe wacha tukuwekee bajeti yako. Ulikuwa unakula pesa ngapi kwa siku? 50,000. Ndio hiyo. Hiyo ndio tax Ruto anang'ang'ana nayo finance.
anapele mwenyewe Mackenzie.
Anapelekea Mackenzie. Mr. Speaker, kijana ameua watu kwa are. Unajua vitu serikali inafanya vitu zingine. Yaani ukikaa chini uchore, hata kondoo ndio mnyama mjinga dunia mzima. Lakini hata hiyo kitu ukiongea hata kondoo haiwezi kubali. Itakataa. Mr. Speaker, wanashika mtu hapa Soweto. Anaenda ndani. After 3 months ati amekimbia na hajaipatikana. Pale kwa seli unaweza kimbia. Kwa seli yenye mimi nimekaa ndani najua. Hata ukikojoa polisi amekoko, ako na wewe.
Hata Soweto hapo huwezi toka.
Na mimi sikosagi makosa kubwa, ni ya kuongea tu na yeye kwa ndani. Na unalindwa kama president. Sembuse mtu mwenye ameua. Ati huyo kijana alienda Marekani. Akae huko mwaka moja arudi Kenya, watu wakuwa wamesahau.
Na visa alipata.
Mr.
Alienda Marekani.
Speaker, mtu ametolewa Migori, Homa Bay,
Kuja Amerika.
mpaka Central Police. Ati usiku wametengeneza kiwanja ya mpira kwa seli. Bukayo Saka ameleta cross tatu. Huyu jamaa ameenda, amemiza, amepiga ukuta ndege, ameenda. Kwani pale kulikuwa na Emirates Stadium huko ndani? Ama kulikuwa na Nyayo huko ndani? Mr. Speaker, wa polisi, nyinyi polisi mmesoma lakini hamna akili. Hamwezi kuja kwa media kutuambia ati mtu amegonga ukuta. Kama mimi nikijichuna ni uchungu, hata kung'oa tu ndevu moja unasikia uchungu.
Hii kiti inakuanga ni
Chukua kichwa yako, piga ukuta kak, piga ingine kak, piga ingine kak, mpaka ukufe.
bwana, ni ngumu.
Ni ngumu.
Kwani huyu jamaa alikuwa anakufa kifafa?
Hata hii ndevu moja tu
Kifafa ilimpata kwa seli.
Ile uchungu iko hapo.
Kifafa ilipata huyu jamaa kwa sel, sasa kagaagaa kupiga kichwa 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 mpaka akakufa.
Wangesema hata alijinyonga na nguo yake.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, na mimi
Ama
Kinyonga inaonanga hapa.
nashukuru Mungu alikuwa anajua Justin Oduor angefanya hiyo postmortem, angetoa hiyo matokeo yenye huyu daktari alitoa,
Kinyonga huwezi umia huko.
Sasa afukuzwe kazi.
angeitoa. Yule ndio kateli wa serikali. Oduor ndio kateli. Oduor amefanyia mpaka mapresident wote wamekufa postmortem, na hajaitoa evidence,
Katelo watu wamekufa. Anakula.
hajawahi toa huyu, hajawahi. Na ukiangalia sura yake inakaa kama mafia mapema.
Oduor ni makateli ya maiti. Na hii kosi yake hakuna tena mtu anataka, ako peke yake tu bwana.
Mr. Speaker, mimi nashukuru sana
Huko ako tu peke yake. Watu wapendi kudeal na maiti.
Bwana.
the first round tangu nizaliwe,
Lakini iko na pesa kama
Jaluo tumeonewa bwana.
daktari amefanya postmortem na akatoa result zenye Wakenya walikuwa wanatarajia ya kwamba huyo kijana amekufa kama hata alikuwa anajikinga maumivu mingi na akanyongwa.
pesa. Mwenye anafanya hiyo shughuli unaanzia na 500. Daktari wa maiti huo anafanya postmortem
Ina depend pia inafanya ya nani.
Na CCTV pale kanini town kwa
unafanya pia nani?
Kibera
polisi
Si ya kila mtu analipwa
kinachomeka, nini mbaya huko?
hazifanyi kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 3
hivyo. Ya mtu amepatikana amekufa huko au ni hao wa kawaida.
Boboa, nini mbaya huko?
zilikuwa zinafanya kazi. Wakati kijana ameingia ndani, CCTV zimeenda off, wakabiliane na mnyama.
Kichwade piny.
Lakini hao watu bwana wanataka vizuri.
Yaani Kenya imekuwa kuua mtu ni kama kifaranga, unapiga tu tege twangala na kufa. Alafu mnakuja kutuambia ati bado wanachunguza, mnachunguza na mtu ako kwa jeneza. Mr. Speaker, serikali ya Kenya lazima hao mapolisi watuambie ukweli, na hii Mr. Speaker na iende kwa polisi, kwa sababu hao watu wamejua wakishaua wanapelekwa transfer.
Kibera inachomeka saa hii.
Umeua Soweto unapelekwa Isiolo, na yule askari wa Isiolo anakuja Soweto. Hata huyu OCS wanadanganya ati wamesimamishwa kazi, ati mshahara yao imesimama.
Speaker ndio huyo.
Uongo, that is a lie.
Agolo na mulika, agolo na mulika.
Uongo. Mtawapeleka transfer, endelee na pension yao. Submission imeisha.
Fika maana namulika kaangalia huko
Nasikia watu wengine
Kibera
hapo.
wanapanua panua mdomo ati upinzani ndimeua.
inachomeka ukweli.
Mimi ni upinzani, niko na haja gani kuwa mtu kama yule?
Kibera inachomeka.
Kibera inachomeka.
Ama mnamaanisha mimi ndio nimeua huyo kijana? Kwa sababu mimi niko opposition. Tuache kuongea vitu ambazo ziko serious, tunaweka jokes. Mr. Speaker, nikimalizia Mr.
Wamefika 4.
Speaker,
Wanaendanga mpaka town hao.
Huyu akiongea.
serikali yetu ya Kenya
Huyu akiongea.
Nuru unajua na
ina provide ng'ombe kuliko raia.
Huyu hata ukiweka YouTube inaenda.
Yaani serikali ya Kenya ina protect mifugo kuliko raia, inachunga ng'ombe sana kuliko raia.
Lakini Ruto pia anadanganya.
And Mr.
Ruto alidanganya watu ng'ombe zinachanjiwa bwana.
Speaker, tukiendelea hii njia tunaenda ati vijana
Bwana ngani venono
Alikula hiyo pesa.
wanauliwa na
alikula hiyo pesa.
Alikula hiyo pesa.
sisi tuna support.
Muwuondowa gi mutungi kama.
Kesho utapigiwa simu, kazini yako amekufa,
Nyasaye mane ko sirikal kawuono.
Gigo en Nyasaye.
uleta hapa.
Nikech ji oseol koro
Tutaongea venye umeongea kwa yule, tutasema wacha kufe kufu.
Otemo loso,
Kasto remb jok moko pek. Ineno mae ne gitemo hide to tamore.
Hatufai kusapoti
otemo
ma to tamo.
mambo ya abduction
kete line to tamre.
Yani
Otamore.
hata dakika moja.
Gik moko nosechako timore maber bang' Madaraka de mawacho ni wan kaka jo Homa Bay ne wamor sana.
Hata Sifuna mwenyewe alisema, na baba Raila Odinga, mimi nakuheshimu sana kwa sababu wewe
Lakini kasto ginego wuodwa.
Jachien otelo ne atela jogi.
ndio menda wa siasa.
Yaani oloso ber kocha to chako kethre.
Jitoe kwa hii serikali na kupaka matope.
Jachien telo ne atela jogi ok nyal nyisogi niya ni ng'ani we piny olil mondo wamak.
Wachana na yeye mambo ati munaunganisha Wakenya na watu wengine wanaweka Wakenya kwa jeneza kwa chini.
Wagole agola kochiemo. Magi kon min gi. Ya jothurwa.
Na Ruto alisema nitawasafirisha nyinyi vijana youth.
Magi kala kala gi ng'ano nyaka kono. Ok nok gidhi giling' kata
Mr. Speaker, nikimalizia,
Nigone
e awasi gini kocha.
youth msiogope,
inyisogi ni karibu to giwacho
Ne gidhi giling' kata e pi moro.
twende nalo, twende nalo.
Kane giseyie ni gidhi nege.
Wale tutabaki hata
Koro
Gin kata giwite
tukiwa 10,
en koro
kamoro kaka
Kenya itakombolewa.
gideye adeya, gideye adeya
One term.
kasto gikele jachien wuondogi ni
jachien otero gi ni bwana wasoye sel ka.
Makazini, makuzo, mashemeji, tuko
Kaeto jachien chako nyisogi niya ni
wagole.
pamoja.
wagole wato CCTV te.
Hiyo upende usipende, ulie
Watere Mbagathi.
Gikia ni Nyasaye mani ka.
usilie, 2027
Nyasaye.
Kasto giwacho ni jachien bedo e lewe nyise ni dhi wach ni nogo wiye gi pi.
TikTok, Facebook, Instagram, X, YouTube, tutakuwa live tunamulika kura, na
Jachien.
Bwana, omo
ukijaribu kuiba tunakata mkono.
remo pek.
jachien owuonde mana ka ng'at ma isechamo chi ng'ato to koro idhi chamo chi ng'ane e ode.
Hatubembelezi. 2027, 2027, 2027, I warning you, 2027, Mr.
Dong' omaki. Omero ni andika jogi.
Chairman wa IEBC ambaye amechaguliwa, be careful.
Kenya ka nyabedo matek 2027 ba jogi nyalo hack nini system mag IEBC.
Umekalia kwa kiti yenye Chebukati ametoka na akakuwa na kansa ya akili na akakufa.
Ginyalo.
Hiyo kiti Kibiku amekufa, Isaac Hassan ni kiwete.
Kijende gi osebedo marach ok gidwa Ruto.
2027 wewe ukijaribu kuiba kura ya Gen Z, wewe chunga sana.